Ulikuwa namna gani na ugumu ulikuwa wapi kipindi cha kwanza, lakini kipindi cha pili ukaibuka na ushindi wa mabao 2-0?
Ya, kwanza tunamshukuru Mungu kwa kuweza kupata matokeo haya. Nafikiri kipindi cha kwanza niwapongeze Mashujaa, walikuwa na discipline, waliweza kurudi nyuma wote. Kwetu sisi tulikosa mikimbio ya mbele kutengeneza nafasi na hatukuweza kupata matokeo. Kipindi cha pili mabadiliko ya kuingia Onana na Saido kwenda kwenye namba 9 kulitusaidia mikimbio na kuweza kupata nafasi na kutengeneza nafasi na kuzitumia. Kwa hiyo mimi naweza kusema kwamba mikimbio ya kipindi cha pili imeweza kutusaidia kutengeneza nafasi na kuweza kupata matokeo.
Kocha, takriban mechi tatu mmecheza bila kutoka clean sheet. Ni kiasi gani mnafurahi leo hii kucheza bila kutoka clean sheet?
Ya, ni kweli tumekuwa na faraja kwa sababu inaonekana kile tulichokifanya katika uwanja wa mazoezi leo kimeweza kutupa majibu. Tulikuwa tunaumiza kichwa, mechi tatu tumecheza zote tumefungwa, lakini leo tumeweza kutoka bila goli lolote. Kwa hiyo nafikiri tunawapongeza wachezaji kuweza kufuata yale ambayo tulielekeza mazoezini na hatimaye leo kutoka bila kupata goli lolote, kupoteza goli lolote.
Ayubu Abed ameonekana kumwamini zaidi mechi mfululizo anacheza tofauti na wengi tulivyodhani kwamba kulikuwa kuna mabadiliko ya mara kwa mara baada ya magolikipa Aishi Manula pamoja na Ayubu, lakini mmeonekana kumwamini katika mechi nyingi mfululizo, labda ni kutokana na kiwango chake ama kuna sababu nyingine behind?
Hakuna sababu yoyote, nafikiri ni mabadiliko tu ya kimchezo na Aishi ataendelea kupata nafasi kwa sababu bado yuko vizuri na Ayubu amekuwa akifanya vizuri. Naweza kusema kwamba sisi katika sehemu ambayo hatuna shida ni kwenye lango. Nafikiri hata ukija kwenye Ali Abel magolikipa wetu watakuwa vizuri. Kwa hiyo nafikiri yoyote mwalimu akiamka siku akiamua acheze huyu atacheza. Kwa hiyo mchezaji kipa yoyote bado ana nafasi ya kucheza katika klabu yetu.
Kocha, mnakwenda mapumziko sasa na timu, wachezaji wengine wanaenda kujiunga na timu zao za taifa, labda unawaambia nini wana Simba kuelekea katika mchezo mkubwa wa kimataifa dhidi ya Al Ahly?
Ya, mimi nafikiri hatuendi kwenye mapumziko, ni baada ya ligi imesimama, lakini sisi tunaendelea na maandalizi kwa sababu tuna baada ya wiki mbili tuna mechi ya international game. Kikubwa niwaambie mashabiki wa Simba endelee kutupa support, watuombee dua kwa sababu mechi iliyoko mbele yetu ni mechi muhimu na ni mechi ngumu sana. Nafikiri tukiwa pamoja wote tutafanikiwa kile kitu ambacho mwana Simba anatakiwa tukifanye.
Shukrani sana.
Asante sana.
Ulikuwa namna gani na ugumu ulikuwa wapi kipindi cha kwanza, lakini kipindi cha pili ukaibuka na ushindi wa mabao 2-0?
Ya, kwanza tunamshukuru Mungu kwa kuweza kupata matokeo haya. Nafikiri kipindi cha kwanza niwapongeze Mashujaa, walikuwa na discipline, waliweza kurudi nyuma wote. Kwetu sisi tulikosa mikimbio ya mbele kutengeneza nafasi na hatukuweza kupata matokeo. Kipindi cha pili mabadiliko ya kuingia Onana na Saido kwenda kwenye namba 9 kulitusaidia mikimbio na kuweza kupata nafasi na kutengeneza nafasi na kuzitumia. Kwa hiyo mimi naweza kusema kwamba mikimbio ya kipindi cha pili imeweza kutusaidia kutengeneza nafasi na kuweza kupata matokeo.
Kocha, takriban mechi tatu mmecheza bila kutoka clean sheet. Ni kiasi gani mnafurahi leo hii kucheza bila kutoka clean sheet?
Ya, ni kweli tumekuwa na faraja kwa sababu inaonekana kile tulichokifanya katika uwanja wa mazoezi leo kimeweza kutupa majibu. Tulikuwa tunaumiza kichwa, mechi tatu tumecheza zote tumefungwa, lakini leo tumeweza kutoka bila goli lolote. Kwa hiyo nafikiri tunawapongeza wachezaji kuweza kufuata yale ambayo tulielekeza mazoezini na hatimaye leo kutoka bila kupata goli lolote, kupoteza goli lolote.
Ayubu Abed ameonekana kumwamini zaidi mechi mfululizo anacheza tofauti na wengi tulivyodhani kwamba kulikuwa kuna mabadiliko ya mara kwa mara baada ya magolikipa Aishi Manula pamoja na Ayubu, lakini mmeonekana kumwamini katika mechi nyingi mfululizo, labda ni kutokana na kiwango chake ama kuna sababu nyingine behind?
Hakuna sababu yoyote, nafikiri ni mabadiliko tu ya kimchezo na Aishi ataendelea kupata nafasi kwa sababu bado yuko vizuri na Ayubu amekuwa akifanya vizuri. Naweza kusema kwamba sisi katika sehemu ambayo hatuna shida ni kwenye lango. Nafikiri hata ukija kwenye Ali Abel magolikipa wetu watakuwa vizuri. Kwa hiyo nafikiri yoyote mwalimu akiamka siku akiamua acheze huyu atacheza. Kwa hiyo mchezaji kipa yoyote bado ana nafasi ya kucheza katika klabu yetu.
Kocha, mnakwenda mapumziko sasa na timu, wachezaji wengine wanaenda kujiunga na timu zao za taifa, labda unawaambia nini wana Simba kuelekea katika mchezo mkubwa wa kimataifa dhidi ya Al Ahly?
Ya, mimi nafikiri hatuendi kwenye mapumziko, ni baada ya ligi imesimama, lakini sisi tunaendelea na maandalizi kwa sababu tuna baada ya wiki mbili tuna mechi ya international game. Kikubwa niwaambie mashabiki wa Simba endelee kutupa support, watuombee dua kwa sababu mechi iliyoko mbele yetu ni mechi muhimu na ni mechi ngumu sana. Nafikiri tukiwa pamoja wote tutafanikiwa kile kitu ambacho mwana Simba anatakiwa tukifanye.
Shukrani sana.
Asante sana.
Ulikuwa namna gani na ugumu ulikuwa wapi kipindi cha kwanza, lakini kipindi cha pili ukaibuka na ushindi wa mabao 2-0?
Ya, kwanza tunamshukuru Mungu kwa kuweza kupata matokeo haya. Nafikiri kipindi cha kwanza niwapongeze Mashujaa, walikuwa na discipline, waliweza kurudi nyuma wote. Kwetu sisi tulikosa mikimbio ya mbele kutengeneza nafasi na hatukuweza kupata matokeo. Kipindi cha pili mabadiliko ya kuingia Onana na Saido kwenda kwenye namba 9 kulitusaidia mikimbio na kuweza kupata nafasi na kutengeneza nafasi na kuzitumia. Kwa hiyo mimi naweza kusema kwamba mikimbio ya kipindi cha pili imeweza kutusaidia kutengeneza nafasi na kuweza kupata matokeo.
Kocha, takriban mechi tatu mmecheza bila kutoka clean sheet. Ni kiasi gani mnafurahi leo hii kucheza bila
Ya, ni kweli tumekuwa na faraja kwa sababu inaonekana kile tulichokifanya katika uwanja wa mazoezi leo kimeweza kutupa majibu. Tulikuwa tunaumiza kichwa, mechi tatu tumecheza zote tumefungwa, lakini leo tumeweza kutoka bila goli lolote. Kwa hiyo nafikiri tunawapongeza wachezaji kuweza kufuata yale ambayo tulielekeza mazoezini na hatimaye leo kutoka bila kupata goli lolote, kupoteza goli lolote.
Ayubu Abed ameonekana kumwamini zaidi mechi mfululizo anacheza tofauti na wengi tulivyodhani kwamba kuna mabadiliko ya mara kwa mara baada ya magolikipa Aishi Manula pamoja na Ayubu, lakini mmeonekana kumwamini katika mechi nyingi mfululizo, labda ni kutokana na kiwango chake ama kuna sababu nyingine behind?
Hakuna sababu yoyote, nafikiri ni mabadiliko tu ya kimchezo na Aishi ataendelea kupata nafasi kwa sababu bado yuko vizuri na Ayubu amekuwa akifanya vizuri. Naweza kusema kwamba sisi katika sehemu ambayo hatuna shida ni kwenye lango. Nafikiri hata ukija kwenye Ali Abel, magolikipa wetu watakuwa vizuri. Kwa hiyo nafikiri yoyote mwalimu akiamka siku akiamua acheze huyu atacheza. Kwa hiyo mchezaji kipa yoyote bado ana nafasi ya kucheza katika klabu yetu.
Kocha, mnakwenda mapumziko sasa na timu, wachezaji wengine wanaenda kujiunga na timu zao za taifa, labda unawaambia nini wanasimba kuelekea katika mchezo mkubwa wa kimataifa dhidi ya Al Ahly?
Ya, mimi nafikiri hatuendi kwenye mapumziko, ni baada ya ligi imesimama, lakini sisi tunaendelea na maandalizi kwa sababu tuna baada ya wiki mbili tuna mechi ya international game. Kikubwa niwaambie mashabiki wa Simba endelee kutupa support, watuombee dua kwa sababu mechi iliyoko mbele yetu ni mechi muhimu na ni mechi ngumu sana. Nafikiri tukiwa pamoja wote tutafanikiwa kile kitu ambacho mwana Simba anatakiwa tukifanya.
Shukrani sana.
Asante sana.
Ulikuwa namna gani na ugumu ulikuwa wapi kipindi cha kwanza, lakini kipindi cha pili ukaibuka na ushindi wa mabao 2-0?
Ya, kwanza tunamshukuru Mungu kwa kuweza kupata matokeo haya. Nafikiri kipindi cha kwanza niwapongeze Mashujaa, walikuwa na discipline, waliweza kurudi nyuma wote. Kwetu sisi tulikosa mikimbio ya mbele kutengeneza nafasi na hatukuweza kupata matokeo. Kipindi cha pili mabadiliko ya kuingia Onana na Saido kwenda kwenye namba 9 kulitusaidia mikimbio na kuweza kupata nafasi na kutengeneza nafasi na kuzitumia. Kwa hiyo mimi naweza kusema kwamba mikimbio ya kipindi cha pili imeweza kutusaidia kutengeneza nafasi na kuweza kupata matokeo.
Kocha, takriban mechi tatu mmecheza bila kutoka clean sheet. Kwa kiasi gani mnafurahi leo hii kucheza bila kutoka clean sheet?
Ya, ni kweli tumekuwa na faraja kwa sababu inaonekana kile tulichokifanya katika uwanja wa mazoezi leo kimeweza kutupa majibu. Tulikuwa tunaumiza kichwa, mechi tatu tumecheza zote tumefungwa, lakini leo tumeweza kutoka bila goli lolote. Kwa hiyo nafikiri tunawapongeza wachezaji kuweza kufuata yale ambayo tulielekeza mazoezini na hatimaye leo kutoka bila kupata goli lolote, kupoteza goli lolote.
Ayubu Abed ameonekana kumwamini zaidi mechi mfululizo anacheza tofauti na wengi tulivyodhani kwamba kuna mabadiliko ya mara kwa mara baada ya magolikipa Aishi Manula pamoja na Ayubu, lakini mmeonekana kumwamini katika mechi nyingi mfululizo, labda ni kutokana na kiwango chake ama kuna sababu nyingine behind?
Hakuna sababu yoyote, nafikiri ni mabadiliko tu ya kimchezo na Aishi ataendelea kupata nafasi kwa sababu bado yuko vizuri na Ayubu amekuwa akifanya vizuri. Naweza kusema kwamba sisi katika sehemu ambayo hatuna shida ni kwenye lango. Nafikiri hata ukija kwenye Ali Abel, magolikipa wetu watakuwa vizuri. Kwa hiyo nafikiri yoyote mwalimu akiamka siku akiamua acheze huyu atacheza. Kwa hiyo mchezaji kipa yoyote bado ana nafasi ya kucheza katika klabu yetu.
Kocha, mnakwenda mapumziko sasa na timu, wachezaji wengine wanaenda kujiunga na timu zao za taifa, labda unawaambia nini wanasimba kuelekea katika mchezo mkubwa wa kimataifa dhidi ya Al Ahly?
Ya, mimi nafikiri hatuendi kwenye mapumziko, ni baada ya ligi imesimama, lakini sisi tunaendelea na maandalizi kwa sababu tuna baada ya wiki mbili tuna mechi ya international game. Kikubwa niwaambie mashabiki wa Simba endelee kutupa support, watuombee dua kwa sababu mechi iliyoko mbele yetu ni mechi muhimu na ni mechi ngumu sana. Nafikiri tukiwa pamoja wote tutafanikiwa kile kitu ambacho mwana Simba anatakiwa tukifanya.
Shukrani sana.
Asante sana.
Keo, mchezo umeutazama, kipindi cha kwanza umeenda sare ya bila kufungana, lakini kipindi cha pili umeruhusu mabao mawili.
Asante sana.
Labda Simba walikuzidi wapi mpaka ukapoteza mchezo wa leo?
Mimi niseme ni makosa ambayo tumeyafanya kutokuwa makini katika eneo letu la ulinzi, wenzetu wameweza kutuhukumu. Unajua tumecheza na timu ambayo ina wachezaji wanaweza kuamua matokeo, kuibeba timu. Kwa hivyo magoli tuliofunga yote ni imetokana na wachezaji wenyewe wanaweza kujiengeza. Sasa sisi tumefanya makosa ndani ya penalty area, makosa ambayo yametugharimu. Vile vile mechi ya kwanza tulicheza vizuri kwa sababu game plan ilikuwa imefanya kazi vizuri, lakini mechi ya pili hatukuweza kufanya vizuri kwa sababu tulikuwa tunacheza muda inaingia muda inatoka, lakini hapo muda ulipotoka ndo tumepata hasara kuweza kuruhusu goli mbili za haraka.
Kocha, kipindi cha kwanza mlionekana mna press sana Simba. Nini labda kiufundi mligundua kwamba kwa press Simba inaweza kupiga chini
Unajua Simba unapocheza nao sio Simba, timu yote unapokuwa timu kubwa kama hivi unapocheza nayo lazima uwe makini. Usiruhusu makosa ya kizembe. Kwa hiyo ndio maana tulikuwa tunajaribu sana kuwa press, tuwape nafasi ya kucheza. Na hicho ambacho ndio kitu ambacho tulikosa ndani ya dakika 17 za kipindi cha pili. Tulishindwa kufanya hiyo kazi na wakaweza Kutuhukumu, lakini tungeweza kucheza kama tulivyowaambia maagizo mapema, basi asingetokezea haya.
Nadhani pengine kuna Lusajo leo kwa sababu tatizo kidogo kwa damu kukosa ushirikiano mzuri pale mbele.
Nadhani sio tatizo kubwa, sio tatizo kwa sababu Lusajo anatoka kwenye homa na anaendelea kwa na mazoezi madogo madogo, lakini tuseme Lusajo akiwemo matokeo tunaweza tukatokea tukafungwa na tukashinda. Leo tumeamua kumweka nje Lusajo, hana matatizo, ni mchezaji ambaye anatoka kwenye maumivu, kwa hiyo hatuwezi kumtumia kwa mechi kubwa kama hii, tunaweza kana tukaja tukamtafutia matatizo zaidi.
Neno moja sasa kwa Watanganyika, kwa sababu michezo takribani 7, michezo 6 mfululizo haujapoteza, mchezo huu umepoteza leo.
Waendelee kusupport klabu yao. Ndio tumepoteza mchezo, kwa hiyo tujipange na mchezo ujao. Haya ni matokeo, tunajua washabiki wanahitaji matokeo mazuri, lakini leo tumeyakosa kuwapa furaha. Kwa hiyo tumekosa leo, tusiwe na huzuni, tuendelee kuisupport klabu yetu. Haya ni matokeo ya mpira, tukubali kufungwa na tuwapongeze Simba.
Shukrani sana.